Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein na bado tunakujuza yanayojiri huko ulimwenguni. Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko anasema kwamba silaha alizopewa na Urusi kwa ajili ya hifadhi nchini mwake hata sita kuzitumia endapo nchi yoyote italeta kizuizi au itataka kumshambulia. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze kwa mapana. Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko amesema alitoa ombi kwa rafiki yake wa Urusi Bwana Vladimir Putin ili aweze kuhifadhi baadhi ya silaha zake za kimkakati za nyuklia katika nchi yake kama sehemu ya kizuizi. Alisema kuwa hata sita kuzitumia iwapo nchi yake itashambuliwa. Hilo lilikuwa ombi langu, Urusi haikunilazimisha, kiongozi wa Belarus alisema, kama ilivyonukuliwa na vyombo vya habari vya kimataifa. Hakuna mtu aliyewahi kwenda vitani na serikali ya nyuklia na sitaki mtu yeyote aende vitani nasi. Je, kuna tisho kama hilo? Ndiyo, lazima nikubaliane na tisho hili. Yeyote atakayetaka kututishia basi tuko tayari kupambana naye kwa kutumia silaha zetu za nyuklia. Urusi ilitoa mafunzo ya matumizi ya makombora ya nyuklia na makombora mbalimbali iliyoyapeleka huko nchini Belarus. Hata hivyo, wanajeshi wake karibia 900 walikuwepo katika mazoezi ya pamoja kati ya Urusi pamoja na Belarus. Mazoezi hayo yaliwapa uzoefu wanajeshi wa Belarus katika mapambano, na kuwepo kwa wanajeshi hao ni kutokana na ukweli kwamba Belarus ni miongoni mwa nchi zinazopakana na Ukraine, hasa upande wa kaskazini mwa Ukraine. Kwa hivyo ilifikiria kwamba katika eneo lake la kaskazini basi huenda kungekuwa na majaribio ya hapa na pale ya kufanya mashambulizi, na hivyo ushirika wake na kuwasaidia baadhi ya wanajeshi wa Urusi kupenya kupitia upande wa kaskazini, hasa mwanzoni mwa vita, ndiko kulikosababisha kuwepo kwa umoja huo kati ya Urusi pamoja na Belarus. Moscow ilitangaza uamuzi wake wa kuweka silaha za nyuklia huko Belarus mnamo mwezi Machi mwaka huu. Ilisema kuwa haitokuwa tofauti na kile ambacho Marekani imekuwa ikifanya kwa miongo kadhaa kwa kuweka sehemu za silaha zake za nyuklia katika mataifa yasiyokuwa na nyuklia kama vile Uturuki, Ubelgiji na Italia. Marekani na washirika wake wamepinga msimamo huo na kuishutumu Urusi kwa kuzembea na kutumia ulaghai wa nyuklia. Aidha, Rais Vladimir Putin alitoa ratiba ya kupelekwa kwa silaha hizo za nyuklia huko nchini Belarus, akiamini kwamba silaha hizi zitakuwa ni mwiba kwa nchi za Magharibi. Hata hivyo, amezishutumu nchi za Magharibi kama vile Marekani ambayo inaona pengine Vladimir Putin ana silaha za kimkakati anazozipeleka huko nchini Belarus ni kwa ajili ya kufanya mashambulizi, lakini aliwajibu kuambia kwamba hata nyie mlianza kupeleka silaha katika mataifa mengine kama mataifa ya Ubelgiji na Uturuki pamoja na Italia. Kwa hivyo hili haliwahusu kwa namna moja ama nyingine. Putin alitoa ratiba ya kupelekwa kwa nyuklia huko Belarus, ambapo alitaja mpangilio huo wakati wa mkutano na Lukashenko mapema mwezi huu, akisema kuwa utayarishaji wa miundombinu kwenye ardhi ya Belarus ulikuwa katika hatua yake ya mwisho. Inaweza kukamilika mnamo Julai 7 au 8, Putin alisema, akionyesha kuchelewa kwa wiki ikilinganishwa na makadirio ya awali. Lukashenko aliviambia vyombo vya habari siku ya leo kwamba sababu pekee ya silaha hizo kutumika ni shambulio dhidi ya Belarus. Mungu atupishie mbali, itabidi nifanye uamuzi wa kutumia aina hii ya silaha katika wakati wetu, lakini hatutakuwa wa kusita iwapo kutakuwa na uchokozi dhidi yetu, alisema. Minski imeshutumu wanachama wa NATO wanaopakana na Belarus, hasa Poland, kwa kuweka idadi kubwa ya wanajeshi katika nafasi ambazo zinaweza kuashiria kujiandaa kwa shambulio. Lakini pia Bwana Lukashenko amesema anaishutumu Ukraine kwa kufanya uchochezi kadhaa karibu na mipaka yake. Siku za hivi karibuni katika upande wa kaskazini mwa Belarus, nchi ya Ukraine ilifanya mazoezi ya kijeshi karibia na mipaka hiyo, jambo ambalo Belarus iliona kama ni uchokozi na hivyo kuona hakuna namna isipokuwa tu atakayefanya uchokozi kwa mara nyingine tena, hasa kuingia kwenye mipaka yake, basi atatumia silaha hizo za nyuklia kutoka Urusi. Usambazaji wa silaha za nyuklia za Urusi nchini Belarus ulianza punde baada ya kukabiliana na hali hiyo katika hifadhi husika ambapo ilikamilika. Karibu wiki ya kwanza ya mwezi wa Julai, Rais Vladimir Putin alisema wakati wa mkutano na mwenzake wa Belarus kwamba kila kitu kitakwenda kulingana na mpangilio na silaha hizo zitapelekwa na zitaanza kuhifadhiwa katika hifadhi iliyoandaliwa.
Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Vladimir Putin ilikuwa ni sehemu ya kimkakati ya kujilinda dhidi ya utanuzi wa NATO. Hata hivyo, NATO ambao wanafanya mazoezi katika baadhi ya nchi zinazopakana na Urusi, hasa zile ambazo ni wanachama na zingine ambazo si wanachama lakini zinaomba pengine kufanyike mazoezi hayo, ni pamoja na Sweden ambayo imeomba kwamba ikiwezekana NATO hata kama hawakuipa wanachama nchi ya Sweden, lakini wafanye mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika eneo hilo. Hili ni sehemu ya uchokozi unaofanywa na mataifa ya NATO, lakini Vladimir Putin anasema kwamba ole wao waendelee na shughuli hizi katika au karibu na mipaka yetu. Putin alisema awali kwamba angejadili masuala muhimu ya usalama na Lukashenko uso kwa uso wakati wa mkutano usio rasmi huko Sochi, ambao sehemu yake ilikuwa ni wazi na kwa waandishi wa habari. Rais huyo pia alibainisha kuwa kwa ujumla hali ni shwari, ningeenda hata kusema ni nzuri. Tunashirikiana kwa ujasiri katika nyanja hii. Kabla ya kuhitimisha sehemu ya wazi ya mazungumzo hayo, Putin alimwambia Lukashenko kwamba siku zote kuna jambo la kuzungumza na ndivyo tutakavyofanya leo. Mwishoni mwa mwezi Machi, Putin alitangaza kwamba Urusi itaweka silaha zake za kimbinu kwa Belarus ili kukabiliana na uamuzi wa Uingereza wa kuipatia Kiev mabomu ya uranium yaliyopungua. Marekani na Uingereza zimesisitiza kwamba makombora ya uranium yalikuwa mabomu ya kawaida ambayo yamekuwa yakitumika kwa miongo kadhaa. Wakati huo huo, Lukashenko akizungumzia mara kwa mara suala la vitisho vilivyotolewa kwa taifa lake na silaha za nyuklia zinazotumwa na Marekani katika nchi za Umoja wa Ulaya. Urusi ilitia saini mkataba wa silaha za nyuklia na jirani yake Belarus, na hili ni jambo ambalo Washington na washirika wake barani Ulaya wamejibu kwa kukasirishwa na hatua hiyo na kusema kuwa ni ongezeko la kutowajibika na tishio kwa usalama wa Ulaya, na wameonya kwamba watatumia vikwazo. Hata hivyo, Minsk ipo kwenye vikwazo muda mrefu, isipokuwa inakataa kukaribisha silaha za kimbinu za watu wa magharibi katika karibia na mipaka yao, na ndio maana wakaamua kuikaribisha Moscow kupeleka silaha zake za kimkakati ama za kimbinu za nyuklia. Moscow imepuuzilia mbali msukosuko huo, ikipendekeza nchi za magharibi zina mwelekeo wa kuchukizwa na kusema kwamba vitendo vya Urusi havitofautiani sana na vile vya Marekani. Pia imesisitiza kuwa Minsk haitoweza kutumia silaha za nyuklia kwa uhuru na kwamba udhibiti wa silaha hizo utabakia Moscow. Lakini sasa Bwana Lukashenko anasema kwamba endapo nchi yoyote itaingilia kati masuala ya ndani katika nchi hiyo au itafanya uchokozi kwa nchi hiyo, ni wazi hata sita kuzitumia. Lakini wachambuzi wa mambo wanaenda mbali kusema kwamba pengine hii ni mikwara ya Bwana Lukashenko, kwani hata Urusi kabla ya vita ilizungumza hivyo kwamba yeyote atakayerusha makombora yake ndani ya ardhi ya Urusi basi atatumia makombora ya masafa marefu ya nyuklia kuishambulia nchi hiyo. Hata hivyo, ni miaka mingi sana imepita tangu matumizi ya nyuklia katika masuala ya kivita yafanyike. Lakini wakati huu nchi nyingi hasa nchi za Ulaya zimekuwa zikidhibiti ama zikidhibitiana juu ya matumizi ya silaha hizo. Lakini kile kilichofanywa na Uingereza cha kupeleka uranium iliyopungua kinasababisha nchi zingine kuanza kufikiria matumizi haya ya silaha za nyuklia. Hayo ni baadhi ya maoni ya wachambuzi masuala ya kivita huko barani Ulaya. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.